Kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Juni 22 mwaka 2018 ni kwamba mahakama hii imeruhusu mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Harbinder Seth kuongea na mke wake mahakamani baada ya kutokumuona kwa miezi mitatu. Ruhusa hiyo imetolewa leo Juni 21 na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi hilo kufuatia kutokuwa na kibali cha kumuona mume huyo gerezani. Kabla ya kutolewa kwa ruhusa hiyo, wakili wa utetezi John Chuma aliomba mshtakiwa aweze kuonana na mkewe ambaye hajaweza kumwona kwa kipindi cha miezi mitatu, sababu kipindi chote hicho alikuwa amefiwa na mama mkwe wake, mama wa mkewe. Akijibu ombi hilo, wakili wa serikali kutoka TAKUKURU Leonard Swai alidai kwa sababu ni ombi, anaomba kusalimiana na mkewe hapa mahakamani, sina pingamizi, lakini kwa magereza kuna taratibu zake na mkewe alizivuruga yeye mwenyewe. Kufuatia majibu hayo, hakimu Shaidi aliruhusu mshtakiwa kuongea na mkewe mahakamani hapo chini ya uangalizi wa askari magereza. Kesi hiyo ambayo leo ilikuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi bado haujakamilika na imeahirishwa hadi Julai 5 mwaka huu. Mbali na Seth, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni James Rugemalira ambao kwa pamoja anakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 300. Ni story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kwa habari zetu nyingine, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.